Kutokana na kosa binafsi la mchezaji beki au safu ya ulinzi ukaweza kuadhibiwa. Labda unazungumziaje hayo pamoja na mechi yote kwa kijumla?
Kwanza cha msingi ni kushukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani tumemaliza mchezo bila majeruhi yoyote vile. Ya pili ni kuhusu mchezo. Nadhani mchezo haujakuwa mzuri. Maana tumepoteza mechi. Mechi nyepesi sana. Mechi nyepesi sana. Yaani nyepesi sana, lakini tunapoteza. Na si ya kwanza, mechi nyingi tunapoteza. Wachezaji pia na wakae chini wajiulize kwa nini, mbona maana tunafanya mazoezi, kila kitu tunafanya vizuri. Kufika kwa uwanjani, mimi siwezi ingia uwanjani. Mimi siwezi ingia uwanjani. Nishawapa maelekezo jinsi wafanye, wakifanya vile mimi nawaambia fresh. Wasipotimiza basi ni wao bwana. So
Kweli coach, manake pia ukiangalia finishing ile imekuwa na ubutu kidogo, manake nafasi zinajaribu kutengezwa, lakini kule kumaliza tatizo lipo kubwa.
Wajua bwana, mpira sometimes ina depend na mchezaji. Yeah. Kuna kiwango, kila mchezaji yuko na kiwango yake. Labda amfika mwisho. Mimi nasema hivyo, maanake tunafanya kila kitu kwa mazoezi. Mazoezi ukija kwa mazoezi yetu utashangaa. Ukija kwa mazoezi utashangaa. Utaona jamaa anapiga mabao kweli. Leo akija hapa sioni kitu. Kama for example sasa jamaa ameenda far post kuleta cross, mtu apiga mpira nje ya uwanja. Sasa huo ni nini? Huo ni nini sasa? Huo ni nini? Mtu anapata mpira top level, top level, top player. Unapata cutback ya kuleta unapiga nje ya uwanja. Au utasema nini? Labda bahati mbaya ama vipi?
Kweli labda bahati mbaya.
Bahati mbaya ama vipi?
Kweli kweli.
Bahati mbaya uchungu sana, inaumiza sana. Maana katika level haifai bana. Mchezaji ni final third. Mchezaji bora, mchezaji mzuri ni final third. Kama final third bana upo vizuri bana, upo mbali.
Asante coach, na kutakia kila la heri kwa mechi ambazo zinazokuja.
Nashukuru baba, asante.